Ndugu zangu, jioni ya leo umesikia habari njema. Hii ni habari njema. Shetani amewekwa kwenye likizo ya nguvu. Watakatifu wameenda mbinguni. Watakatifu waliokufa wote wamekwenda mbinguni. Waovu hai wanakufa, waliokufa wako huko, alafu wanafufuliwa. Mwisho wake, wakati huo tukiwa mbinguni miaka 1000, tunapitia majina yao, kwa sababu tutakuwa tunajiuliza, fulani na fulani mbona hayupo? Mbona mume wangu hayupo? Mke wangu je? Dada je? Shemeji mbona hayupo? Mbona mchungaji wangu hayupo? Mbona waziri wangu hayupo? Mungu anasema, haya, angalia. Sisi ndio tutakuwa tunahukumu sasa, watakatifu na malaika wanahukumu. Anasema, alafu unabaki kusema tu, oh, hukumu zako ni za haki na milele. Unanyamaza. Maana yake miaka hiyo 1000 itathibitisha Mungu wa upendo, Mungu wa haki, na tabia ya Mungu itadhihirika. Ni Mungu ambaye hana uadui na mtu, anapenda watu na alifanya kila kitu kwa haki yake. Kwa nini unahangaika na dhambi? Yesu jioni ya leo anasema, toa moyo wako. Toa moyo wako ili Yesu atakapokuja uishi milele na milele. Sasa naangalia kamera hapa. Ninyi ambao mnasikiliza vituoni jioni hii, kama unasikia unakerwa na Roho Mtakatifu kwamba na wewe unataka kuwa katika ule ufalme wa mbinguni, simama pale ulipo. Na waulize watu wa Dodoma, kama unakerwa simama pale ulipo. Unasema, Mungu, nimechoka kukimbia kimbia na dhambi. Nimechoka, ninataka kukutana na ndugu zangu, baba zangu, mama, rafiki, wamekimbia, wamekufa, lakini leo umetuambia kuna siku tutakutana hewani na unakuja kutuchukua. Huko kituoni, simama. Kuna wote hapa, inua mkono juu na kusimama. Na kama unataka ombi la pekee, njoo hapa saa hii. Na kuita, njoo. Njoo, wala usione nyuma. Na timu yangu, tafadhali njooni mbele hapa, msikae vitini. Njooni mara moja, timu, njoo mara moja. Unakaribisha watu, unawatia nguvu. Unajua wengine ni waoga, hawajawahi kusimama hapa mbele. Kwa hiyo inachukua muda. Karibuni, karibuni, njooni hapa. Njooni hapa. Timu tawanyika, wengine kwenda kule, unaleta watu, unawatia nguvu. Karibuni. Nasema mimi sasa nataka kutembea na Yesu Kristo. Nimechoka na dunia hii. Na Yesu anasema ninakuja kukuchukua. Mimi hii inanifurahisha. Baba yangu alikufa miaka 45 iliyopita. Ninatamani kumwona. Mama kafa tu mwaka juzi, natamani kumwona. Nimepoteza kaka zangu, nimepoteza wajomba, nimepoteza wote hawa. Na nasema Yesu, wewe kaa na mimi, tembea na mimi, ili siku ukija tutanyakuliwa wote hewani. Kwa sababu usipotoa moyo wako, Yesu akija, tumefundishwa kwamba utabaki wapi? Hapo chini. Mimi sitaki kubaki chini, nataka nipae na ndege ya bure. Sio hii sio bombardier. Hii ni Mungu mwenyewe anairusha. Wewe unacheza wewe. Watu wengine utasema kumbe ndio hii. Mungu na akubariki vituoni. Nasema tena, kama uko Burundi, uko Rwanda, Kenya, uko popote pale, hapa nchini vituo vyote 5,000, simama, toa moyo wako kwako Yesu Kristo, leo anakuita. Na kama unataka kuongea na sisi, Utabaki hapa, wachungaji watachukua jina lako, watakuombea, wako hapa, timu yangu iko hapa itakusaidia. Tuombe. Mungu, umeona watu wako hawa wamekuja mbele wakisema wanataka siku ukirudi nao wanyakuliwe pamoja na ndugu zao ambao wamewatangulia. Wengine wana matatizo mbalimbali. Shetani amewapatia makovu katika maisha yao. Leo wanasema nataka ushindi. Yesu, nipe ushindi, nipe uzoefu wa nguvu ya Mungu. Wanalilia hiyo nguvu. Na waombea hapa Dodoma kwenye hili jiji kuu la Tanzania. Shika watoto wako, waguse mioyo yao. Na wale walioko kwenye vituo, ninapoomba sasa hivi, nao waguse na kuwatia nguvu ili waweze kukata shauri la kutembea na wewe siku hadi siku. Asante kwa fundisho hili. Ibilisi yake atakuwa yamekwisha baada ya miaka 1000. Mungu na awabariki. Mkienda nyumbani, laleni salama. Mungu awapatie ndoto za kuwasumbua mpaka muokoke. Usilale mpaka umuone Yesu Kristo uokoke. Na kesho urudi kusikiliza somo la pekee. Je, ukikutana na jini utafanyaje? Mungu anakupenda, Mungu anawapenda. Naomba haya katika jina lake Yesu Kristo. Amina.